Nisikilize, akisha kukuzoesha hali hiyo, hata tuanze kusema fire fire, haya uangukangi na haitoki, haibadiliki, huanguki na hiyo kitu haichange, kwa sababu umeizoea, ni yako, umeimiliki. Nisikilize, hata Mungu hawezi kusaidia mpaka ile siku ambayo utarudi kwenye psychology yako, mind yako, uone hapana, nimefinyiliwa. I'm teaching you something that mtu wa Mungu, if you don't pay concentration with it, na kushangaa. Nisikilize, unaweza pitia hali miaka 38, Yesu akijua amekaa hali hiyo muda mrefu. Ni nini hicho ambacho kimekaa muda mrefu? Nisikilize, hakuna kitu ambacho kinahitaji kulast beyond time. Huyu sasa huwezi mwambia ati ni kwa sababu ni divine, Mungu alikuchelewesha. No, this is an attack that was there in the spirit. Anasema every time nilikuwa nimepata upenyo, somebody else akapita mbele yangu. Nisikilize, na ndio sababu utaangalia hata wale watu wanachipuka nyuma, mtu wa Mungu unashindwa, huyu amefanya nini ndiye akajipata amefika hapo? Maana wewe ndio umemuona, lakini sasa unamuona mbele haje sasa inakwambia something is wrong. Na katika ulimwengu wa kiroho unaruhusiwa kuovertake mtu. Ulimwengu wa kiroho unanga ati nini? No, we have everybody's in the race, including the pastor. Na ndio sababu pastor asipokaa makini, angalia ministry, unajipata washirika, kuna mambo ambayo they know more spiritual things than the pastor. Within no time unajipata kubeba hawa washirika inakuwa ngumu kwako. Naongelesha watu, mtu wa Mungu nisikilize. Na hapo ndipo inasikianga anga ya huyo mtu hawezi kupeleka tena anga nyingine, inakataa. Maana unasikia kile ambacho ni nini. Nilikutana na mzee mmoja, mtu wa Mungu, ana duka kubwa one of these roads. Akaniambia nilichukia kwenda church. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hata ule amesimama hapo anasema anakuhubiria, ila anaquote nje kabisa, it's out of. Umaisikia watu wanaimba haleluya tutaimba, huyu pia anaimba off, ile off kabisa, mpaka unashindwa ni wapi, kwa sababu ni nje. Sasa ni hivyo spiritually, huwa unajipata ni hivyo. Utajipata mtu wa Mungu, wale watoto ambao umelea wote, everybody is ahead of your life. Ni nini mbaya? Kwa sababu spiritually umegwama mahali fulani. Hiyo si normal, si divine. Ni attack. Every time nilitaka kuruka, somebody else came. Unajipata umekaa kampuni miaka, mtu wa Mungu, lakini watu wametoka nyuma juzi, unajipata wako na promotion within no time, unajipata wao ndio masupervisor wako. Hai, nimekaa hapa miaka 3, umekuja juzi. Na hapo ndipo sasa watu wanaanzanga kuendeana. Unasikia huyu amechukua ameenda kwa mganga fulani, huyu ameenda kwa mtu fulani. Kwa nini? Everybody now is fighting. Pasa, nimeinuka juzi tu, lakini ile vita ninakutana nayo sijui ni kwa nini. Kwa sababu spiritually kuna watu wamediscern, ametoka wapi juzi, ameingia aje juzi, na amejenga nyumba aje juzi. Na ndio sababu maandiko inasema hivi, wakaangalia watu 24 kwa mji, wakauliza, si masaa ya kujenga nyumba, amejenga namna gani? Si masaa ya mtoto area hii kwenda university, wake amepitia wapi? Mtu wa Mungu, usipoangalia udefend hatima ya maisha ya mtu wako, unajipata ni ngumu. Si hivyo, nobody has ever maintained a marriage in this place. Amekuaje? Ni yeye, ndoa imesimama hapa. Niko na mama moja, mtu wa Mungu, is a living testimony that I have. Akakutana na ndugu mtu wa Mungu hapa Festena, akamjengea nyumba gorofa, floor ya kwanza, underground na juu. Akapatana na ndugu mzuri, akanunua plot akajenga. Akienda nyumbani, ni huku kwetu, shosho yake akamuuliza, imekuwaje umepata wewe mzee ambaye ako na pesa na anti zako angalie vile wanatangatanga. Sasa nikuulize hizo swali. Okay, wewe ni grandmother, unauliza hivyo mjukuu wako, uoni kama uko na mapepo? Aoni kama huyo alikuwa na nini? Na mapepo. Utamuuliza aje? Kwani aje sasa? Si wewe pia utafutie watoto wako. Nisikilize, alipotoka hapo baada ya miezi 3 wakaanza mvutano na bwanake. Walivutana, mwisho wote wakajipata wamekaa miaka karibu mitatu, minne, mitano, hawajawahi fight. Wakaanza vita from nowhere. Ni nini mbaya baba Mwangi? Mimi mtu anakuja kwa nyumba amefyumu tu, lakini kuna mahali ambapo source imetoka. Believe me, I think tumemwombea imekuwa 2023. Anauza socks za 10 bob, amebeba gunia anatembea nazo hivi, analala kwa nyumba. Huyo ndugu akamwambia, nisikilize mama, my dear wife, mimi sitaji kitu kingine kwako.
The only thing nahitaji peace. Akamwambia wacha mimi nikuondokee, maana kama ni plot tulinunua, ndanunua ingine. Akamuondokea. Yule mama alikuwa analala kwa kitanda, yeye plus kitanda wanabebwa na kitanda. Nisikilize, ameweka kiti kwa mlango, mlango ndio hii, ameweka kiti hapa, hapa ndipo analalanga. Yaani ni kifungo ambacho hawezi lala kwa kitanda, anakaanga kwa kiti, mlango ndio kikiumana anatoka. Na ni kwake. Kwa nini? Kwa sababu spiritually, mtu wa Mungu, si mapenzi ya Mungu. Hapana, hapana. From 2012, from 2012 ni attack. Lakini imeanza wapi? Ulipataje mzee ambaye anakupea peace, ako na pesa na anti zako hawana? Hapo ndipo unasikianga watu wameanza kuendewa. Ametoka wapi juzi? Amepeleka mtoto shule aje? Ametoka wapi juzi? Kazi imepika namna gani? Mtu wa Mungu, hapo ndipo vita vinachipuka. Niko na mama ambaye she died last year April. Alienda kwa kampuni Karen hapa Nairobi. Alipofika hapo, within no time akajipata ni supervisor. One day cleaner akiwa ako ana sweep akaja amechelewa. Sasa kwa sababu ya heshima akamwamkia kwa kiti. Huyu cleaner ameshika mopa akakalia kiti yake akazunguka kwa kiti. Hai, akasema mama, natamaningi hii kiti yako sana. Nisikilize. Na alikuwa amefutwa kazi kwanza muda fulani, akarudi tena job. Hakumaliza miezi miwili, tumbo ilikuwa inaenda. She died. Kwa nini? Umekujaje juzi na tumekaa na hao wazungu miaka karibu minne mitano, hiyo nafasi hawajatupa. Umekuja juzi miezi mitatu. Angalia, watu wengi baada ya kupata kitu fulani huwa wanasahau kile kiliwasaidia kuinuka. Yeye alikuwa anauza nguo huko. Baada ya maombi Mungu akafungulia mlango, akapata wazungu, mtu wa Mungu kere, wako na project, wanafanya project. Akakaa na wao. Alitoka hapa mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mwezi wa saba mimi mwenyewe ndio nilimpigia simu. Nikamwambia mama, mimi naona kuna hataka, si ufanyie ibada hiyo kazi. Unajua wanakaa kama venye nyinyi mnakaanga, mnaonanga kila mtu anatakanga pesa zenu vile mnakaanga. Kila mtu anaonanga pesa, kukula pesa yako. God forbid if I can preach focusing on your money. You have never employed me, you guys. This is my prayer with God. It's my covenant with God. Hata zile any money concerning development, see me na manage, is managed with the wazee wa kanisa, not me. Niliuza gari yangu, sikutoa tithe kwa hiyo pesa ya gari. God is my witness, my wife is my witness. Nilitoa pesa kwingine nikalipa tithe. Mimi. Nisikilize mtu wa Mungu. Nikamuuliza una fellowship wapi? Akaniambia sometimes naendanga kwa komanda ama naweza enda kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Teresia Wairimu. Nikamwambia those are generals of faith. Those are servants of God I respect. Nikamwambia tafuta dhabihu nenda ufanyie hiyo kazi ibada. Haikuenda wiki tatu, maana ilikuwa mwezi wa saba wiki ya kwanza. Wiki ya tatu akafutwa kazi. Akaja akakaa hapa, akarudi hapa kanisani. Tukakaa naye mwezi wa, na regretting kwa nini nilimwombea akarudi kazi. Kuna watu huwa ninajuta, lakini I can't reverse. I can't reverse. I can't reverse. When I remember that inanisumbua. I'm live. Mtu wa Mungu, I'm very live. Inanisumbua sana. Tukaomba na yeye huo mwezi, hiyo wiki ya mwisho mwezi wa 8, mwezi wa 9 wiki ya pili akarudishwa kazi. The same job, the same office. Lakini bado sauti yangu ikawa haisikiki kwake. Nisikilize. Mwezi wa 9 wiki ya pili akafanya kazi. Mwezi wa 10, mwezi wa 11 ule nakwambia tumbo ilikuwa inaenda. Mwezi wa 11 wiki ya mwisho akawa hawezi kustahimili. Akarudi, alikuwa anakaa area hapa chini. Believe me, mwezi wa 11 huo, December, January, February, March. Maana ni wiki ya mwisho ya November. December, January, February, March, miezi minne. Maana waliniletea March wiki ya pili. Mwili imeisha, kichwa imebaki hivi, tumbo ndio kubwa. Hasa hata ninashindwa hapa tunaanzia wapi? Nikamwangalia, nikalia machozi. I remember telling her, Mungu akubariki, sasa mimi nitafanya nini? Alienda hivyo Sendi Mlumba hakutoka. Utafanya nini sasa? Mungu anasema nilikuita ukakataa, na wewe utaniita sitakuja. Hata mimi kuna watu wakiniita siwezi enda kwake. No, mimi nilikuita ukakataa. Acha bwana.
Nisikilize mtu wa Mungu, inaniumizanga sana sana, kwa sababu I gave a warning. Mali huwa ninasikia ninajuta mpaka namwambia Mungu forgive me. Nilimwambia Mungu please, mruhusu arudi kazi. Kumbe tungemruhusu arudi kwa kuuza socks, ingekuwa heri, lakini now we have no option. Nisikilize, kuna masaa ambapo Mungu anahitaji kitu fulani kwako. Shetani anaweza akakuzungusha kwenye hali mpaka ikawa ni kawaida, mazoea yako, ukazoea hiyo, ukalia mpaka ukazoea kulia. Ni kawaida kulia, si kawaida, si kawaida. The God I talk about hawezi kukupitisha hali moja miaka mingi, inaendanga kipindi fulani. Is true, ask me, I was not this way. No, ai, ungepewa mimi miaka kadhaa ungenikataa. I was not this way. Lakini God can delay you, but you are in the purpose of God.